Hello, mambo vipi? Mambo vipi wapenzi watazamaji, wafuatiliaji wa chaneli ya Mkwanja Odds Win. Karibu tena katika chaneli ya Mkwanja Odds Win. Lakini kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kanakofuata ni kaalama kakengele. Hakikisha una turn all. Hii inaweza kukupa taarifa kila anapoweza kuachia content katika chaneli ya Mkwanja Odds Win iweze kukusaidia zaidi wewe mtazamaji wangu kupata taarifa kwa wakati. Leo ningependa nizungumzie swala zima la betting. Inatakiwa to stop losing betting. Hichi ni kitu cha muhimu. Ifike mahali ujue unafanya nini, ujue ujitambue ili uweze kwenda mbali zaidi. Leo nataka nizungumzie ni jinsi gani unaweza kuacha kupoteza mikeka yako, yani ku stop losing betting. Hii endapo utafuatilia video hii mpaka mwisho, angalia video hii mpaka mwisho, naomba uyasikilize haya nitakayoweza kwenda kuyaongea, kwa sababu haya ni mwanga na mwongozo mkubwa katika swala zima la betting. Kwa hiyo ni vema sana ukayaweka kichwani na ukayafuatilia na ukayafanyia kazi, sio kuweka tu kichwani, lazima uyafanyie kazi ili uweze kufika mbali zaidi, ili upunguze hasara zisizokuwa na ulazima. Kwanza kabisa tukianza na jambo la kwanza ambalo wengi huwa wanakosea kabisa na kujirekebisha kwao inakuwa ni changamoto. Kwanza, kubeti kwa hisia. Kubeti kwa hisia. Kumekuwa kuna wimbi la watu wengi, nimeshaongelea mara kwa mara, watu wanaweza kubeti kwa hisia na hali ya kuwa yeye anajisahau kuwa pale yuko katika swala la kutafuta pesa. Anaweka pesa lakini akiwa anasukumwa na hisia zake. Hii ni changamoto kubwa sana, hususan kwa watu wenye mapenzi ya timu. Unajua kabisa timu yako iko katika wakati mgumu, unatoa kiasi kikubwa cha pesa na kuiwekea ishinde. End of the day unapoteza kila kitu. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, mfuatiliaji wa chaneli ya Mkwanja Odds Win, jambo la kwanza ambalo unatakiwa uliache, kubeti kwa hisia. Unapoingia katika app yako au website au unapoanza kuchambua timu zako za kwenda kuweka pesa, hakikisha usitumie hisia unapokuwa unatafuta pesa. Hilo ni jambo la kwanza, ni la kuliepuka na kuliacha kabisa. Tukienda katika jambo la pili, kutoelewa odds. Yaani kuna kutokuelewa odds, kwamba odds kutokuzielewa odds kivipi? Kwanza kabisa kuna wimbi au kundi la watu wanaopenda kuweka odds nyingi kwa matamanio au matarajio ya kuweza kushinda pesa, lakini wanakuwa hawajui kwamba katika kubetting kuna mambo mawili, kupata au kukosa. Na umejiwekea mikakati gani ya kuweza kupata au umejiwekea mikakati gani ya kuweza kukosa. Kuna mambo yanayokusababisha wewe uweze kukosa. Kwanza, unaweka timu nyingi, timu zinakuwa nyingi, odds zinakuwa ni nyingi, alafu unaweka kiwango kikubwa cha pesa. Unadhani hapo matarajio yako ni nini? Kwamba unadhani hizo timu zote zitaweza kwenda sawa? Hapana. Kwa hiyo inatakiwa hakikisha unachambua timu zako, hata ni timu moja moja pointi 89. Ukiweka laki tayari pale una 89. Kwa hiyo inabidi uende na vitu, yani uende kwa misingi sahihi sana katika single game au game za mfululizo. Basi hakikisha unaweka beti zako 2, 3, 4 mwisho zenye uhakika na unaona matokeo ni rahisi kupatikana. Kuna matokeo ya aina nyingi, kuna offside, kuna yellow card, kuna corner, kuna magoli, kuna ushindi. Matokeo ni aina nyingi. Usipende kukalili kubaki katika hatua moja tu ya kila siku, ni tokeo ni lile lile katika mechi. Hakikisha unatumia nyenzo ni jinsi gani ya kuweza kuchambua games. Kuna video nimeshaiongelea, kwa hiyo ni vyema sana uweze ukaenda kuiangalia ili iweze kukupa mwanga na ikusaidie katika swala zima la betting. Hiyo ni hatua namba 2 ambayo inatakiwa uiache kabisa. Na hatua namba 3 itakuwa ni hakuna mpango wa fedha, ambayo inatakiwa uache kabisa, kwamba mtu unapokuwa una beti hauna mpangilio wa fedha, yani hauna budget. Swala la budget nimeshaliongelea sana katika video nyingi sana. Unapokuwa na beti hakikisha unakuwa na budget maalum, na bajeti hiyo hakikisha unaitumia katika kwamba kwa siku mimi nitakuwa natumia shilingi kadhaa. Endapo mambo yakienda vizuri, basi hakikisha umetumia bajeti yako ile ile na faida yako ibaki ni ile ile. Lakini kama mambo yataenda vibaya na bajeti uliyoweka kwamba ni kutumia siku hiyo, hakikisha unatumia bajeti ya siku hiyo hiyo, usizidishe na wala usiongeze. Ukiona mambo yakuwa mazuri, basi tuliza akili yako, jipange kwa siku nyingine. Hivyo ndio inapokuwa betting. Unapokurupuka unasema kwamba uweke hela ili urudishe hela, hapo unakuwa kwanza unafanya vitu hautumii akili au hujautuliza akili yako kuweza kufanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo ni kosa, kitakachotokea hapo ni hasara zaidi, sio faida. Hiyo ni jambo la tatu. Na jambo la nne, kubeti sana yani. Yaani unajikuta mtu unabeti sana yani kupitiliza. Beti unabeti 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 sana kupitiliza. Yaani kana kwamba mpaka sometime unashindwa kutuliza akili kufanya maamuzi yaliyo sahihi, na yenyewe ni kosa, inabidi uliache. Ukifanya mambo haya manne ambayo nimekuelezea ukayaacha, naamini kabisa utakuwa mzuri kwenye swala zima la betting. Ni vema ukayaepuka na kuyaacha. Ni wakati wa kubadilika sasa. Hizi nyakati kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza 2025 ni nyakati za kuweza kubadilika wewe na kujua ni misingi ipi ambayo utakayojiwekea ili kuendelea kuingiza fedha katika swala zima la betting kila siku. Kuna mambo mengi kadha wa kadha ya kuweza kuyaepuka ili wewe yasiendelee kukupa hasara, yasiendelee kukutia hasara. Kuna mambo mengi ya kufanya ili yaendelee kukupa faida na uendelee kusimama katika swala zima la betting. Haya ni mambo inabidi uyazingatie ili uweze kufanikiwa katika hatua hizi. Kuna mambo nataka nikupe manne ambayo yataweza kukusaidia wewe kumove katika hatua hizi za betting na kuendelea kufanya vizuri kila siku. Tukianza na jambo la kwanza kabisa, tumia uchambuzi. Yaani uwezi ukafanya kitu chochote bila kufanya uchambuzi. Hii ni kipengele na ni kazi ngumu sana. Fanya uchambuzi wa kina, hakikisha unatenga muda wako kuweza kufanya uchambuzi kwenye swala zima la basketball au mpira wa miguu, maana mara nyingi tunacheza michezo hiyo ni basketball pamoja na mpira wa miguu. Hakikisha unafanya uchambuzi wa kutosha, na uchambuzi nimeshakuelezea katika video nyingine jinsi gani ya kuweza kuchambua timu. Nadhani unaweza kuiona hapo video hiyo imeandikwa time to win. Angalia video hiyo, inaweza kukuonyesha kwa jinsi gani ya kuweza kufanya uchambuzi. Hakikisha unatenga muda wako, tuliza akili yako, chagua odds zako chache, kisha weka pesa. Na jambo la pili la kuweza kuzingatia, chagua odds kwa makini. Hakikisha unapoenda kuchagua odds, angalia odds ambazo sio kubwa na wala haziwezi kuumiza kichwa chako sana, kwa sababu wewe unachotakiwa ni kuingiza fedha. Kwa hiyo hakikisha odds moja pointi kadhaa, 2, 3, 4 ni odds ambazo zinatosha kabisa kuweza kufanya maamuzi ya kutosha, na lazima ufanye machambuzi mengi ambayo yako tofauti tofauti. Sipende sana kukariri katika hatua moja ya uchambuzi. Na jambo la tatu, fata bankroll management, yani uwe na bankroll management. Nadhani nishaelezea jinsi gani ya kuweza kuweka mipangilio yako ya kifedha. Na jambo la nne, uwe na kubeti kwa mpango. Hakikisha unabeti kwa mpango, unabeti kwa faida, unabeti kwa mazumuni, unabeti kwa malengo, sio unabeti kwa hisia, unabeti kwa miemko, unabeti ili mradi tu unaweka pesa zako ili mradi hivyo. Hii inakuwa ni mbaya zaidi. Ukiweza kuzingatia mambo haya, nadhani unaweza kuwa na nafasi kubwa sana ya kuendelea kujipatia kipato katika swala zima la betting. Unaweza kujipatia nafasi kubwa sana katika swala zima la betting la kuendelea kushinda tips zako kila siku. Kama ni mara yako ya kwanza unapita kwenye channel ya Mkwanja Odds Win, hakikisha una subscribe, hakikisha una share, una like and comment. Endelea kutupia vitu mbalimbali ambavyo vitaweza kutusaidia kwenye swala zima la betting. Cha msingi ni kuvizingatia, kuviweka akilini na kuweza kuvifanyia kazi. Hii inakuwa ni njia nzuri na vyema zaidi katika swala zima la betting. Hakikisha una subscribe, share video hii kwa marafiki, hakikisha unaweka alama ya dole ili kuonyesha umeipenda video hii. Asante.